Uhali gani mwanafamilia? Kutoka vyanzo vya kuaminika ni kwamba mchezaji wa Young Africans ambaye alikuwa anacheza katika klabu ya Simba, namzungumzia Clatous Chota Chama, ameisusia medali ambazo hivi juzi wameshinda kombe la ngao ya jamii, na ni kwamba ni kutokana na kile ambacho kocha anachomfanyia kwake yeye hakimridhishi kutokana na makubaliano ya mkataba ambayo wamekubaliana na Young Africans. Kwa hiyo kumekuwa na utofauti, yani kwenda kinyume na mkataba, na swala zima ni kuhusiana na Clatous Chota Chama, na maana kwamba kutoanza katika ile first 11 kwake yeye kidogo inampa ukakasi na kuona kwamba anastahili kuanza first 11 kwa namna gani? Ina maana asianze katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ni kitu ambacho Clatous Chota Chama kinaonekana kumkera zaidi katika club hapo katika klabuni, yani inazungumzia katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo kumekuwa na mzozo mzito baina yake na kocha kutokana na kile kwenda kinyume na mkataba, na ni kwamba Clatous Chota Chama miongoni mwa vipengele ambavyo wamekubaliana na Young Africans ambavyo walioviweka katika mkataba wao ni kuhusiana na kutimiziwa vyote vile ambavyo wanavyovihitaji. Miongoni mwa vitu hivyo ambavyo wanavyovihitaji ni pamoja na kucheza, yani kuanza kikosi cha awali, na yani inazungumzia first 11, ina maana kwamba yeye inatakiwa aanze moja kwa moja kikosini na asitokee hesabu. Kwa hiyo kimekuwa ni kinyume na kile ambacho alikitegemea, kwa maana kwamba kocha amekuwa akimwanzisha sabu, kwa maana kwamba ni kitu ambacho yeye hakukihitaji hicho. Kwa hiyo kwa mchezaji huyu namzungumzia Clatous Chota Chama, imekuwa kwake inampa wakati mgumu sana, na akiangalia status yake na value yake ni kwamba anaona kwamba ni anastahili kuanza katika kikosi cha kwanza, kwa sababu hofu yake ni kwamba endapo ataanza sabu, kwa hiyo huenda ikamzorotesha kipaji chake na kumshushia value ya thamani yake. Kama tunavyojua thamani ya mchezaji huwa inakuwa inazungumza vitu vingi, na thamani ya mchezaji ni kwamba inatakiwa aanze katika first 11 na uwezo wake uwe mkubwa. Kwa hiyo hata ile value na uhitaji au kuhitajika katika timu nyingine inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo kwake yeye ndo kitu ambacho anachokilinda. Na kitu kingine ambacho mashabiki wa Yanga wamekuwa wakimnyoshea kidole Clatous Chota Chama na kusema kwamba asilalamike sana kwa sababu hana uwezo wa kuanza first 11, kwa sababu yeye kwamba aanze yani aanze katika kikosi cha kwanza na achukue namba ya Aziz Ki, kiasi kwamba ni kitu ambacho sio rahisi. Uwezo wa Aziz Ki na Clatous Chota Chama unatofautiana. Kwa hiyo mashabiki wanadai kwamba Aziz Ki ana uwezo mkubwa zaidi ya Chama, kwa hiyo Chama hastahili kuanza first 11, maana kwamba akianza basi moja kati ya Aziz Ki pamoja na Aziz Ki basi mojawapo ina maana baki, ina maana kwamba aanze sababu na Chama aingie moja kwa moja. Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa upande wa kocha, na ukiangalia uwezo wa Aziz Ki pamoja na Pacome namna wanavyokuwa na chemistry nzuri. Kwa hiyo kwa Chama ndo kitu ambacho huenda kitamfanya aanze sabu, ina maana kwamba asugue sana pale benchi katika klabuni mwa Yanga. Kwa hiyo ndo kitu ambacho Clatous Chota Chama anakilalamikia sana. Sasa mwanafamilia, nikukumbushe kuwa karibu na sisi, yani usikae mbali kwa kuhakikisha umeturn on.